Asante, naitwa Hamza Rashid Balama. Mwezi wa 12 nilisikia kuna kibarua cha kulipwa siku ile ile. Ili na mimi nijipatie pesa za halali, niliamua kufuatilia kile kibarua kinalipwa vipi cha siku hiyo. Ukishafanya tu kazi unapewa pesa yako siku hiyo hiyo. Hii kazi ya nani ya kufikia mabomba ya mtaro ambao wameanzisha mwaka huu unapeleka kijiji cha Mgera. Mimi siku ya kwanza nilifikia mabomba matano. Siku hiyo nilipewa pesa. Nikajiridhisha. Nikaendelea tena siku ya pili. Nikabeba jembe nikafuatilia. Nikafanya mabomba 39 kwa siku 6. Mpaka leo sijapewa pesa. Nilipofuatilia wenzangu waliofanya nyuma mwezi wa pili, waliofanya mbele yangu, mimi nilifanya nyuma. Naambiwa mbona sisi tumeshapewa. Na yule bwana kila nikimfuatilia aliyoniajiri ile kazi ya kupata pesa siku ile ile, ananiambia bwana pesa hazijatoka. Pesa hazijatoka, mbona kuna wengine waliofanya mbele yangu? Mimi yaani nimefuatilia naambiwa kwamba wameshapewa siku nyingi, wameshasahau hata kusahau. Sasa kwa nini kwangu mimi kuna nini? Anaambia mzee wewe uwe mvumilivu tu. Naambia bwana mimi nitaka nile sikukuu ya Christmas. Sasa leo hii na wanangu nyumbani tunaona mtu nakauka tu. Mpaka leo hii hata jana tu tunataka kuongea naye huyo mzee ni ajili. Na namba zake za simu hapa. Kwanza nilivyoona nampiga piga danadana nilikuwa kwa mwenyekiti wangu wa mtaa. Nikamweleza kwa sababu mimi nakufuatilia bwana mzee. Tena nikaona wiki limepita, nikamfuatilia huyo mwenyekiti. Nikamwambia bwana yule bwana aliyoniajiri kwa sababu yuko jirani kule kule. Bwana ulimuona maana hata kwenye kopo na kuna kauka hata soda sipati. Akaniambia hivi, yule bwana unafahamu si hata sielewi yule bwana. Ananijibu na mimi hivyo hivyo. Nikamwambia sasa kama nakujibu hivyo wewe kiongozi, sasa je mimi yaani na maana nimwachie hizo pesa? Na mdai shilingi 39,000 mheshimiwa.
Hebu tuambie huyu bwana ni nani ambaye anadhulumu wananchi wangu?
Sifahamu mkuu, nimepokea. Aniambie ni nani, tufuatilie kwa pamoja.
Una namba yake ya simu hapo?
Ndiyo mheshimiwa. Ninayo.
Hebu leta tu mpe mtendaji, mtwangie simu huyo bwana. Nani? Kandege? Kadege.
Naam boss.
Unaendeleaje?
Amina, endelea vizuri bwana.
Mbona wananchi wangu hawataki kuwalipa fedha zao bwana? Sisi tumekupa kazi ya maji, hutaki kulipa watu. Kwa nini?
Yaani tatizo nilionalo mimi mabosi wangu, yaani mkataba sijui nije nao mkataba uone kwanza ambao ni kilichofanyika. Nilikuwa naomba labda nije na mkataba uone na wewe mwenzangu kilichofanyika, utazame mimi nifanyeje.
Uko wapi?
Mimi niko Itamba
Kuna mwananchi anakudai hapa 39,000, anaitwa Mzee Hamza Balama.
na ninakubali kabisa jirani yangu hapa hapa kutoka kwangu nyumba ya tatu. Yaani mkuu wa mkoa, nataka nijieleze ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi sina hela, isipokuwa tu ninachotaka nizungumze, mimi niwapigie simu mabosi wangu kusema jamani, ile swala limeshafika kwa mkuu wa mkoa, ili wao wanipe go ahead tulete hizo hela.
Hapana, ukimwajiri mtu na nyinyi huwa mna utaratibu wa kupewa advance ya kazi. Usitaki kunidanganya kwamba unafanya kazi ya kanisa au msikiti hujalipwa. Wewe si una Tigo Pesa, M-Pesa hapo. Mimi nakutumia namba yake sasa hivi urushe hela hapo.
Tigo Pesa mimi nipate wapi mkuu wa mkoa? Mimi sina kitu mkuu wa mkoa, sina kitu chochote kile nacho, hela ziko kwa mabosi wenyewe. Ndio maana nimesema hivi, utasikia mkuu wa mkoa kwanza, naona aibu kuongea na wewe. Mimi najisikia
Sasa unajua mimi nikiamua kumlipa huyu mwananchi nikakudai, kudaiwa na mkuu wa mkoa, si unajua itakuwa ni tatizo kubwa kwako.
mkuu wa mkoa, naomba nisikilize hali yako. Mimi nakuomba unisikilize kama ni mzazi wako, kama ni mwananchi wako. Hiyo hela kweli ipo na watu viongozi wapo, mimi nitakuja nao viongozi.
Sawa. Ni viongozi gani?
Sasa nikisema mimi
Hebu niambie.
kuna kiongozi, kuna viongozi mkataba, mimi nitakuja nao na mkataba tuliosainishana.
Kina nani?
Kuna mzee kikao ndio tulio kikao ndio tuliosainishana mkataba tano au Jumamosi leo.
Nani?
Sasa leo nampigia simu hapatikani.
Huyo bwana mpigie simu, mwambie namuhitaji hapa kwenye mkutano. Ah, yuko live hapa. Kikao.
Naam.
Naitwa Hapi, mkuu wa mkoa. Kuna watu wanakudai.
Ndio.
Kuna bwana anaitwa Kadege, unamjua?
Kadege.
Sasa yeye anasema wewe una hela zake na hapa anakusikia.
Yeye ndio alikuwa analipa watu, inakuwa hajalipwa tena. Anadai 200,000, amesema kuna watu hawaja Wamechukua simu yake, nikamwambia wiki ijayo nakuletea 200,000.
Sasa wewe sikiliza bwana.
Ndio mheshimiwa.
Jumatatu hizo hela ulete uje umlipie Kadege ofisini kwangu.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Msifanye hivyo bwana, watu wanawafanyia kazi alafu wamwalipi. Na huyu mimi namlipa zangu, namlipa zangu za mfukoni, alafu mimi nitawadai nyie, alafu tuone kama mtanikimbia sasa.
Shukuru sana mheshimiwa.
Wewe bwana njoo chukue hela yako hapa. 39. Haya 40 hiyo.
39. Asante sana mkuu. Nashukuru sana.
Haya bwana. Nenda kafurahi na watoto wako bwana.
Asante sana mkuu.